Okay, 20.
22.
Hapa kinachoendelea ni kwamba katika mfumo wetu wa manunuzi, yale ambao umeletwa na au umepangwa na PPRA, ni kwamba ukitaka kununua mtambo wowote ule wa gharama kubwa, hata kama ni gharama ndogo, inabidi kuna kuwa na kitu tunakiita FAT, ambaye ni Factory Acceptance Test. Yule client mwenye ule mtambo anakwenda kwenye kiwanda, anaangalia utengenezaji wa kile kifaa kama kinalingana na mahitaji yake ya awali aliyokuwa ameyaweka, ambayo tunasema ni employer requirement. Akiona yameendana sawa, ndio anaruhusu sasa utengenezaji wa vile vifaa uendelee. Na baada ya hapo kile kifaa kinakuja sasa kwenye site. Kwa hiyo kikifika site kinabidi kipimwe tena, hiyo tunaita site acceptance test. Kwa hiyo kinachoendelea hapa ni kwamba tunapima ambayo tunasema ni kipimo cha site acceptance test kiendane na factory acceptance test kama ilivyopimwa kule. Tunayo hiyo record ya waliopima kule. Kwa hiyo tunapopima hapa tunalinganisha kipimo cha hapa na matokeo ya upimaji kule, ingawa tunapata slight difference, yani kuna mabadiliko kidogo sana, kwa sababu kule walipima temperature ikiwa tofauti na hapa ni temperature nyingine imebadilika, pressure hapa ilikuwa tofauti na hapa ni tofauti. Kwa hiyo kuna mabadiliko kidogo, lakini kutokana na utaalamu, yale mabadiliko inabidi yawe ndani ya kiwango kinachokubalika. Kwa hiyo mabadiliko haya ambayo tunayapata hapa yako ndani ya kiwango kinachokubalika. Kikiendana, tumejiridhisha kwamba sasa employer, yani yule anayenunua ambaye kwa sasa hivi ni TRC, ananunua kile kitu alichokihitaji. Pia sababu nyingine ni kwamba tutakuwa tuna uhakika na kuendelea na zoezi linalofuata la pili la kuenergize, la kuwekea umeme, kwa sababu tutakuwa na imani kwamba sasa mashine ni nzima ambayo ni transformer na haiwezi kuleta madhara tukiwekea umeme, madhara kwa mashine yenyewe au kwa watumiaji wanaokuwa wanaifunga.